Gamondi hapa bado hatujamaliza, akiwa na zali na ushindi kwenye mechi za kimataifa, huku ukuta wake kuwa umeruhusu bao moja la pigo la penalti. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameweka wazi kuwa watafanya kazi kubwa kupata ushindi Dar es Salaam. Ikumbuke kwamba kwenye mechi tatu za ligi ya mabingwa Afrika alizokaa benchi zote kashinda ilikuwa dhidi ya Asas FC ya Djibouti waliposhinda kwa jumla mabao 7-1, na ule dhidi ya Al Merrikh uliochezwa hivi karibuni Rwanda, ubao uliposoma Al Merrikh 0 Yanga mabao 2. Gamondi ameweka wazi kuwa kumaliza kazi ugenini ni mwanzo wa kusaka ushindi Dar es Salaam kwenye mchezo wa pili ambao utatoa picha ya mshindi wa jumla atakayesonga mbele hatua ya makundi. Mabao ya Yanga kwenye mchezo huo ugenini yalifungwa na Kennedy Musonda raia wa Zambia pamoja na Clement Mzize ambaye ni mzao wa chaguo la kwanza kikosi cha ushindi wa Yanga. Gamondi amesema hivi na nukuu maneno yake: kazi ya ugenini dhidi ya Al Merrikh ilikuwa ni kutafuta ushindi, hasa ukizingatia kwamba kulikuwa na ugumu kwenye kufanyia uchunguzi mechi zao ambazo nyingi zilikuwa hazirushwi, ila kikubwa tulikuwa tunahitaji ushindi. Kumaliza kazi mchezo wa kwanza, tunahitaji kupata ushindi kwenye mchezo wetu wa Dar es Salaam ili kufikia malengo yetu. Ninawapongeza wachezaji wanajituma kutimiza malengo, hivyo bado kazi inaendelea. Tunataka kucheza mchezo wa kuvutia, amesema Miguel Gamondi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe mfanya hivyo umetisha kinoma noma.